Katika maradhi na magonjwa leo, kama tulivyosema, tutazungumzia ugonjwa mmoja tu ambao unawasumbua watu wengi asilimia kubwa duniani, maradhi ya wasiwasi. Ugonjwa wa wasiwasi katika kila nyanja za huyu mwanadamu, kwa sababu ya uadui wa yule adui yetu sisi binadamu ambaye ni Ibilisi, jini laini ambaye ni shaitani. Maradhi ya wasiwasi. Kwa hiyo hatuwezi tukayachambua maradhi ya wasiwasi kwa sababu ni maradhi ambayo yamewasibu wengi katika familia zetu, kina mama, kina baba na watoto. Sasa kinga na tiba ya haya maradhi ni nini? Ma hiya alwiqaya min hadhihi alwiswasa, nini kinga ya haya magonjwa na haya maradhi ya wasiwasi? A, kinga ya kwanza au tiba ya kwanza ni kathratu dhikri wal istighfar, ni kuleta dhikri kwa wingi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na kufanya istighfar kwa wingi. Kwa kifupi, kuleta adhkari na nyiradi, lakini adhkari na nyiradi ala dawi lkitab wa sunna, dhikri na nyiradi zilizothibiti katika kitabu na sunna kupitia masahaba na matabiina na watu wema waliotutangulia. Kwa ikiwa kwamba ndugu Muislamu, ndugu baba, mama, mtoto na yeyote yule una maradhi ya wasiwasi, kwanza kinga yake ya kwanza na tiba yake ya kwanza ni kathratu dhikri wal istighfar. Jikite sana kwenye kufanya dhikri, kumtaja sana Mwenyezi Mungu, wal istighfar, na kuleta sana istighfar na tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. B, kinga ya pili au tiba ya pili ya ugonjwa wa wasiwasi ni adduau wa khasatan almuawidhatain, ni kudumu kwa dua. Tunaposema jamani, kudumu kwa dua ni zile dua ambazo warida min alquran, dua ambazo zimethibiti katika Quran, wa warida min sunna annabawiya, na dua ambazo zimethibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ambazo amezitumia yeye Mtume, wakazitumia masahaba, wakazitumia matabi'i na wakazitumia watu wema waliokuja baada ya hao, na zile ambazo wanawachuoni wetu walizotuweza kutuelekeza zilizothibiti katika Qur'ani na Sunna, haswa almuawidhataini. Muawidhataini ni sura mbili nyepesi ambazo kila Muislamu, mwanamke, mwanamume, mtoto anazijua. Qul a'udhu birabbil falaq kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na qul a'udhu birabbin nas kuanzia mwanzo mpaka mwisho, asubuhi kabla ya kwenda kwenye shughuli zako na jioni kabla ya kuingia kitandani, au kila wakati ukijisikia kwamba una haya maradhi ya wasiwasi, mara kwa mara soma hizi sura, qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho na qul a'udhu birabbin nas. Katika hii sura qul a'udhu birabbin nas, Mwenyezi Mungu akasema min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas, na kujikinga na shari za yule anayepandikiza wasiwasi katika vifua vya wanadamu, minal jinnati wan nas, na hao wanaopandikiza hizo wasiwasi ni miongoni mwa majini na watu wanaongozwa na yule yule kiongozi wao ambaye ni Iblis allaini rahmatullah laanatullahi alayhi, kumradhi, laanatullahi alayhi, laanatullahi alayhi, kumradhi. Kwa hiyo tafsiri ya hizi sura, ingia katika vitabu vya Kiswahili, vitabu vya Kiarabu, vya lugha zozote. Hizi sura mbili, hatuko kwenye ilmu ya tafsiri au kwenye uwanja wa tafsiri, tuko kwenye uwanja wa tiba na maradhi na kinga yake kupitia kitabu na sunna. Kwa hiyo kinga ya aina ya pili ya huu ugonjwa na tiba ya aina ya pili ni adduau, ni dua, wa khasatan almuawidhataini, sura mbili za mwisho wa Qur'an, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu kwa kuthibitisha haya, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billahi innahu huwa samiul alim. Na wewe mwanadamu, hapa alikuwa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkhitab linabii, hapa alikuwa anaambiwa Mtume, lakini baada ya Mtume khitabu hii, maneno haya yanakuja kwetu sisi binadamu. Mwenyezi Mungu akamwambia wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, na pale